Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Dawamu almuraqaba, kudumu na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kudumu katika kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utamchunga Mungu? Kwa maana ya kwamba kuchunga sheria zake na kuzihengahenga. Unajua maana ya kuhengahenga? Yani kuzifuatilia fuatilia huku amesema nini Mwenyezi Mungu. Kwa leo tuko adabu ya 4 inaelezea kuchunga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tahalli bidawami al-muraqaba, at-tahalli bidawami al-muraqabati lillahi ta'ala fi sirri wal alan, kujipamba katika kudumu na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siri na wazi. Kumchunga Mola tumeshasema maana yake ni zile sheria zake, sawa, kuzihengahenga kwa maana kwamba kufuatilia sheria za Mwenyezi Mungu katika siri na katika alan, wazi. Katika adabu namba 3 tulisoma na tukatoa moja katika hadithi inayosema ittaqillaha haithuma kunta, muogope na umche Mwenyezi Mungu na kumwabudu na kufuata sheria zake na sunna za mtume wetu Muhammad popote utakapokuwa, kwa mazingira yoyote utakayokuwa nayo, katika hali ya furaha, katika hali ya huzuni. Kwa sababu kuna watu wakiwa na huzuni huwa hawaswali. Mfano, tufuatilia wafiwa wengi hawaswali wakiwa wamepata misiba ya jamaa zao na vipenzi vyao wa karibu. Allah awahifadhi na waongoze na atuongoze na sisi. Kupata misiba sio sababu ya kutokufuatilia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza wajibu unaokupaswa kufanya. Haya, huo upande wa kwanza. Kuna wengine wakiwa na furaha hazitekelezwi sheria za Mwenyezi Mungu. Fuatilia maharusi wengi na waoaji wengi, ama wale wanaoshughulikia zile harusi zenyewe, swala zinawapita na mambo ya wajibu ambayo juu yao yanawapita, kisa na furaha. Hili ni tatizo. Mola awahifadhi na atuhifadhi sote na waongoze na atuongoze na sisi. Tabia hiyo ni mbaya sana na ni hali ya hatari, inakuonyesha imani yako wewe ni ndogo na ni jambo la hatari za kupelekea motoni. Sasa aliposema kwamba atahali, kujipamba, bidawami almuraqabati lillahi ta'ala fi sirri wal alan, katika kumchunga Mwenyezi Mungu, kwa maana katika kufuatilia sheria za Mwenyezi Mungu na kuzichunga sheria za Mwenyezi Mungu katika siri na wazi. Kwa sababu kuna mtu mwingine akiwa sehemu ya siri amejificha, hawezi kufanya yale anafanyaga akiwa wazi, kwa maana kwamba ndio anafanya ule uchafu wake ule. Sasa hii pia ni shirki, kwa sababu wewe unaamini kabisa kwamba unawahofu watu wasikuone, hali ya kwamba Allahu Samiul Basir anafanyeje? Anakuona. Tayari hapo umeshazua shirki moja ya hatari sana. Kwa nini mnawahofu watu badala ya kumwogopa nani? La takhafuhum wa khafuni, msiogope watu, niogopeni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupambe na sifa ya kumwogopa Allah katika siri na dhahir. Sawa? Kwa hiyo akiwa nje kule peke yake, akiwa kule nje na jamii, mcha Mungu kama yeye hakuna. Allahu Akbar.
La, anaonesha uchamungu huyo balaa. Lakini akishakaa sehemu ya siri peke yake faragha, ni mtu hatari sana. Kuna watu wanafanya ibada wakiwa katika mazingira yao ya kazi, yani kama vile maustadhi na mashekhe na baadhi yao ya wengine ndio atafanya ibada. Akisafiri huyo nje ya kituo chake cha madrasa, kama ni mwalimu au msikiti kama ni imamu, huko anapokwenda kule, yani msela tu, wala hana habari na ibada wala nini. Yani yeye ibada atazifanya akiwa kwenye mji wake, sababu watu wanamtambua kama ni imamu au ni shekhe. Lakini akishakuwa huko kwenye mazingira nje ya mji wake haipendezi. Unaweza kukutana naye mpaka ukashangaa ni wewe. Huko ni mazingira ya ajabu. Kwa hiyo kwa ufupi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe kwa tabia nzuri za ndani na nje. Sawa? Ehe. Saira ila rabbika baina alkhawfi warrajai, akiwa ni mwenye kutembea kwenda kwa Mola wake akiwa baina ya mambo mawili, akiwa na hofu na rajaa, kumtarajia Mwenyezi Mungu. Unatakiwa uwe na mambo yote mawili. Muislamu, wakati unaelekea kwa Mola wako, unajua sisi tuko safarini kwa kweli, tunaelekea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari yetu yote hii tunapopita hapa tunamaliza zile kadari tu Mungu alizotuandikia, utapita hapa, utakwenda huku. Kwa msingi ni safari yetu, tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila tunachokipitia katika mgongo wa dunia, basi hakikisha unapopita uwe baina ya mambo mawili, wewe uwe katikati. Sasa wewe uwe kati, upande mmoja uwe hofu, upande mwingine iwe raja, yawe matumaini. Yani uwe na hofu na uwe na tumaini. Allah anasema katika Al-Qur'ani, katika surati Sijida, anasema tatajafa junubuhum, wanaziepusha mbavu zao, kwa maana wanaamka, anil madaji'i, kutoka kuzitoa mbavu zao hizo kwenye malazi, yad'una rabbahum, wakimuomba Mola wao, khaufan wa tamaa. Mambo mangapi? Yani Muislamu hutakiwi kuwa na hofu tu hauna matumaini, wala hutakiwi kuwa na matumaini tu bila kuwa na nini? Na hofu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na baadhi ya vile wanavyoruzukiwa na Mungu wanavitoa. Ikiwa aya tumeipatia kuisoma, na Mola atuhifadhi, ikiwa tumekosea tusamehe. Sawa sawa. Kwa hiyo saira ila rabbika, aende kwa awe ni mwenye kwenda kwa Mola wake, kwa maana aende kwa Mola wake mtu huyo, au nenda kwa Mola wako, baina alkhawfi warraja, ukiwa na yote mawili haya. Safari yako ya duniani uwe na hivyo, uwe na hofu na uwe na matumaini. Fa innahuma, hakika hivyo vitu viwili, vitu gani? Khaufan wa tamaa, au khaufan wa rajau, kal janahaini litair, ni kama vile mbawa mbili za ndege. Ndiyo hivyo nimevyosema kwamba unatakiwa wewe Muislamu, sawa, uwe katikati, alafu kuliani kwako kuwe kuna hofu, kushotoni kwako kuwe kuna arrajau, matumaini ya kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Ehe. Faaqbil ala Allah bikuliyatika, faaqbil ala Allah bikuliyatika, uende jumla kwa Mola wako, usiende nusunusu. Yani maana yake zifate sheria za Mungu kwa ukamilifu wake, usiwe nusunusu. Na hii ni maelekezo ya Allah aliposema katika Suratul Bakara 208 kama sikukosea. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu jumla. Ndio hapa Sheikh aliposema Faaqbil ala Allahi bikuliyatika, jielekeze kwa Mwenyezi Mungu jumla. Sasa nini maana yake? Tulipoambiwa kwenye Qur'ani, dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu mkiwa mmeingia kwa kuanzia kichwa mpaka nyayo. We mzima uingie kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Unajua kinachotudhuru ni nini? Utamkuta mtu anaswali lakini mzinifu. Sasa utakuta mtu wa sadaka mzuri sana lakini haswali. Sasa mtu wa sadaka mzuri huyo lakini haswali. Sasa utakuta anaswali sana lakini hakuna mchawi kama yeye. Anaswali sana afu mstari wa mbele. Sasa lakini wizard kama yeye, chawi wa kutosha yani. Yaani kilo zimekamilika katika uchawi wake. Unaona hiyo kazi? Ha? Ehe. Sasa utakuta anaweza kuwa kama labda ni mwanamama, anavaa vizuri, anajistiri, ushungi mkubwa sana. Ukimtizama unasema si ndio Muislamu huyo hapa. Lakini hakuna mnafiki kama yeye. Mama huyo wa Kiislamu, hijabu moja kubwa sana. Sasa soksi sunna ya kutosha, maelekezo ya Mtume haya. Sababu mwanamke akiswali bila soksi kuna hatari anaswali uchi, hana swala. Lakini hakuna mtu mnafiki na mtu muongo na mbaya kama yeye. Sawa? Sasa Mola aliposema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, akamalizia hiyo aya akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan. Yaani kwa maana kwamba msifate hatua na nyayo za shetani. Shetani anataka ufanye hivi, uwe na mke wa halali ndani mzuri sana, lakini wakati huo uko kazini. Sasa ndio msifate nyayo za shetani. Shetani anataka mtu awe na Uislamu nusu. Nusu anafanya vitendo vya Kiislamu, nusu anafanya vitendo vya kikafiri. Ana hela ya halali lakini hatosheki mpaka akachukue na mikopo ya riba. Kama leo riba ilivyoenea katika dunia. Leo kuna Muislamu utamkataza kula riba akakuelewa, utagombana naye. Yaani imeshakuwa dhambi, ni dhambi ya kawaida, hali ya kwamba ni katika madhambi ya hatari. Anakuambia Mungu mwenyewe ndo atajua. Eti anasema hivyo. Eti Mungu mwenyewe ndo atajua. Anajua namna gani ya kukuchoma. Unafikiri anajua nini zaidi ya hivyo? Ni wewe kutubu, kuacha kabla hujafa katika mazingira hayo. Zaidi ya hapo ni kuni fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Ndio anachokijua Mungu. Kwa fa aqbil ala Allahi bikuliyatika, jielekeze uenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jumla. Ndio anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Yeye shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi, sio kujificha kwa kweli. Uadui wake ni wa wazi kabisa, mweupe kabisa asubuhi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hayo yote. Wayamtali qalbaka, sawa, wayamtali qalbuka, na ujai moyo wako. Wayamtali qalbuka, na ujai moyo wako, bimahabbatihi, mapenzi yake, mapenzi ya kumpenda na Allah. Muislam lazima uwe na mapenzi ya kumpenda Mungu wako, sawa. Tukuone unalia kwa ajili ya Mola wako. Yaani wewe unalia tu kwa sababu umefukuzwa kazi, unalia tu kwa sababu mpenzi wako kakukataa, unalia kwa sababu umepoteza hela. Haulii kumpoteza Mungu kwenye moyo wako. Subhanallah ya akhi. Haulii kumpoteza mtume wako. Sasa tizama surati Tauba aya 24. Mola amesema nini? Qul in kana abaukum, sema Mtume Muhammad kuambia ujamaa wafuasi wako wanaodai sana kwamba wenyewe ni wapenzi wa mtume kweli kweli. Maana kuna mtu mzee anasema yeye ni mpenzi wa mtume kikweli kweli, lakini Mpenzi wa Mtume kikweli kweli. Haya hapa sasa asema, sema Mtume waambie, inkana abaukum, ikiwa wazazi wenu baba mama, wa abinaukum, na ikiwa wanani watoto wenu wa kiume na wa kike, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu ama waume zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu wa karibu. Anaorodhesha tu Mwenyezi Mungu. Wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mzichumazo kwa namna mnayojua nyie huko. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo mnachelea kuharibika na kupata hasara kwazo. Anaendelea tu buku kutaja hapa. Wa masakinun tardaunaha, na majumba mnayoyapenda sana. Anamaliza sasa, anasema hivi, ahabba ilaikum min Allahi. Umeona kazi kama vitapendeka zaidi hivyo, ahabba, sawa, kwa tafdhilu, sivyo? Kama mtavifadhilisha zaidi hivyo katika kuvipenda, minallahi, kumliko Mungu. Piga mstari hapa. Wa rasulihi, na kumliko mtume wake Muhammad, kipenzi cha Mungu na kipenzi chetu. Wa jihadin fi sabilihi, na Uislamu, kufanya juhudi katika dini yake. Mola anakuambia fatarabbasu, subirini, hatta yati Allahu bi amrihi, itapokuja amri yake. Ata amrullahi fala tastajiluhu subhana. Sina haraka, kiama kinakuja, kifo ndio kinachotangulia. Sawa sawa. Ehe, kwa hiyo wewe jikague hivi vitu vilivyotajwa hapa na mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mtume na Uislamu, kitu gani unachokipenda zaidi? Utakuta maisha yetu sana tunapenda hivyo vitu vilivyotajwa hapa, si ndio hivyo? Na hiyo ni hatari kubwa sana. Mola atuhifadhi tusiwe na mapenzi ya kuvipenda hivyo vitu kuliko kumpenda Mungu, kuliko kumpenda mtume, kuliko kupenda dini yake. Sawa bwana. Walisanuka bidhikrihi, lakini unatakiwa ulimi wako udumu katika kumtaja Mungu. Subhanallah. Kuna mtu akiamka asubuhi mpaka jua linazama hajamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kinywa chake. Kinywa chake hajamtaja Mungu. Shekhe yeye yuko na kutaja dunia tu. Yeye anazungumza na dunia tu. Sawa? Mola ametuambia nini katika Bakara 152? Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni, nikumbukeni, na mimi nitakutajeni, nitakukumbukeni. Wewe unafikiri kukumbukwa na Mungu na kutajwa na Mungu ni sawa unavyomtaja wewe? Ndio umeshafaulu hivyo kishatajwa na Mungu. Ndio umeshafaulu utapokuwa umetajwa na nani? Wewe unafikiria rais aje akutaje tu kwenye kundi la watu? Umekaa tu kwenye mikutano yake alafu anakutaja fulani. Wewe unafikiri siku hiyo utaishi vipi? Kwanza jamii yote itashtuka. Bwana, vipi bwana? Sasa fadhkuruni adhkurukum. Huyu anaosema hivyo anaokutaja anasema mkinitaja, mkinikumbuka, na mimi nitakukumbukeni, na mimi nitakutajeni. Sasa kutaja kwa Mwenyezi Mungu, kukutaja kwake Mungu, ujue tu ni kufaulu, umeshafaulu. Sasa hii itakuwaje kutwa nzima wewe umtaje Mwenyezi Mungu? Wewe ni mtu aina gani? Washukuru li wala takfurun, mnishukuru wala msinikufuru. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Ombeni msaada mkiwa mmejipamba na vitu hivyo. Sawa? Subira na swala. Unataka wewe uombe msaada, Mungu nisaidie, lakini kuswali utaki, kusubiri utaki. Sasa ndio nini sasa?
Yaani unataka Mungu akupe lakini vya kwake hutaki kutekeleza katika amri zake. Haya ndio matatizo tunayoyasema hapa. Na Mola atuhifadhi. Walisanuka bidhikrihi, na moyo wako, ulimi wako uwe unadumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio maisha ya kitasawufu haya? Si ndio maisha ya kicha Mungu? Ndio maisha ya watu wa dhikri hayo. Ndio maana wanatembea na vile vya kuhisabia tasbihi, subhanallah, alhamdulillah na nini. Tunaambiwa tunatembea na, wanasemaga maneno mabaya, wanasemaga ni shanga zile, shanga za kina mama. La, wanafika mbali kweli. Kuna Alhawi Alfatawa hapa ya Sheikh nani, ya Imam Suyuti. Kisoma mle mtakuta masala hayo imeelezwa. Maswahaba kina Abu Huraira alikuwa na tasbihi kubwa ya kete zaidi ya 1000. Sasa na yeye sijui kwa anatembea na shanga. Kuna kitabu hapa kinaitwa Alhawi Alfatawa ya Imam Suyuti na fatwa hizo. Kwa kweli tu ni machuki tu tuko nayo katika nafsi zetu, na hilo tatizo ni kwamba tumesoma kabla ya kutengeneza nafsi. Shida ndio inapoanzia hapa. Tumesoma kabla ya kutengeneza nafsi, ndiyo shida. Sawa, huwezi kusema Muislamu maneno ya namna hiyo. Sawa. Lakini wal istibshari wal farhi wasururi, zote ni maana moja. Kufurahikia, kuwa na bashasha, biahkamihi, na zile hukumu zake. Muislamu anatakiwa ufurahikie Qur'ani. Muislamu anatakiwa ufurahikie sheria za Mungu, sio uzichukie. Sawa. Mola amesema qul bifadlillahi katika surati Yunus 54, sivyo? 58. 58, sivyo? Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lazima watu mfurahikie hukumu za Mungu, sheria. Sawa? Lazima mfurahikie Qur'an. Lazima mfurahikie Uislamu. Na kama tutaifurahikia Qur'an na kama tutaifurahikia Uislamu, lazima tutamfurahikia yule aliyokuja na Qur'an, tutamfurahikia yule ambaye aliokuja na Uislamu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atupe kheri na baraka. Katika Suratu Tauba mwishoni kule aya 124 mpaka 125, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema pale, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhum hadhihi imana. Wa idha ma, na hiyo ni swila ya kuunganisha kule katika surati Imrani zile aya, yani kuonesha imani huwa inashuka na kupanda. Iwa imani inafanyaje? Hata kwenye mwanzo wa surati Anfal simesema, inasemaje? Walladhina amanu watatma'innu,
والذين
walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bi dhikrillah innal mu'minina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
إن المؤمنين إذا
Sio hivyo? Kwamba innamal mu'minuna alladhina, bila shaka si vinginevyo, hakika waumini, kama haumo utoke kabisa, hautokuwemo katika hilo kundi. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika waumini si wengine ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, nafsi zao zinapata woga. We Qurani kisomo unapiga kelele, sasa ndio woga utaingia saa ngapi? Oh, tumefurahika na sawa. Man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minni, haina maana Qurani ikighani wewe upige kelele, sivyo? We Qurani ikisoma uzingatie. Ndio Qurani tumeambiwa fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ndio maelekezo. Hakuna maelekezo ya kupiga makelele na nini. Sasa oh, tumeona Waarabu wanashangilia, ndio kwa Waarabu ndio dini. Oh, watu naona kwenye simu wanashangilia wanapiga makelele, kwa hiyo mkiwaona ndio dini. Sio dini hiyo shekhe. Tizameni tarehe yote wanaposoma masahaba wakisoma Qurani wanalia, mtume analia, si ndio hivyo? Sisi ndio tunapiga kelele. Sasa hii suna ya wapi? Na jambo limeshaonekana ni jambo la kawaida, na hiyo ni hatari katika Qur'ani. Mola atuhifadhi.
Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Unaona aya zikisoma na tukua imani izidi. Imani ikizidi kwa mtu utaona anatetemeka, analia, wengine mpaka walikuwa masahaba wanaanguka. Ya kwako tu Qur'ani ikisoma ndio unapiga kelele, alafu unasema halawa. Eti halawa. Ndio, yani vitu vya kipuzi puzi tu. Yani havipo katika utaratibu wa maelekezo ya kisunna wala ya sheria ya Mungu. Halawa ndio kitu gani sasa? Halawa umeelewa kile Mungu anachosema pale, unatakiwa kifanyie kazi. Afala tadabbaruna alquran ama ala qulubi aqfaluha. Jamani vipi nyie? Mbona mtafakari Qur'ani inaposomwa? Nyoyo zenu zina makufuli? Na ukiona mtu anapiga makelele ujue moyo wake una nini? Una kufuli. Tena sio moja, makufuli mengi. Ndio Mungu amesema kwenye surati Muhammad hivi. Makufuli mengi. Ndio maana unakuta badala ya kuzingatia aliye kwa kile kinachosomwa pale, na kama ni aya zinazozungumzia adhabu, ajilinde na Mungu kwa Allah na adhabu, yeye anapiga makelele. Na kama ni aya zinazungumzia pepo, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe pepo, yeye anapiga makelele, anasema halawa. Ndio nini sasa hayo mambo? Oh, lazima tunaburudika kwa sauti. Qurani isome kwa sauti nzuri, na wewe mwenye kuisikiliza na yule mwenye kuisoma, zote zimuathiri, zituathiri. Sasa sawa? Hizo athari ziko wapi? Tunaathirika na nini? Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba hiyo 124 mpaka 25 kuna kitu kizito hapa amekieleza. Anasema wa idha ma unzilati suratun, na pindi inaposhushwa inapoteremshwa aya hiyo, ni ma ya swila inaunganisha sentensi za huko nyuma kwenye surati Imran. Inapoteremka sura suratun, sura yoyote, faminhum, basi miongoni mwa wanafiki, man yaqulu, huwa wanaulizana, ayyukum zadatuhu hadhihi imana, ni nani aya hii ama sura hii imemzidishia imani? Wanaulizana wanafiki kwa nani? Kwa sababu kanuni Qur'ani ikishuka natakiwa ikuzidishie nini? Imani. Si ndio tumesoma kwenye Anfali hapo? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea. Sijui unategemea vitu gani? Kuna watu kuna vitu wanavitegemea, na hii ni hatari. Muumini atakiwa mtegemee Allah, acha kutegemea hivyo unavyovitegemea wewe. Sawa? Mtegemee Allah. Sababu hivyo unavyovitegemea Mungu ana uwezo wa kuviondosha tu. Sawa sawa? Mwenye kutegemewa wa hakika ni nani? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Qur'ani hiyo. Kwamba mtegemee aliyokuwa hai hafi. Wewe unategemea vitu vya ajabu ajabu, wewe vipi bwana wewe? Na hapo umma wa Kiislamu baadhi tumefeli sana katika kutegemea badala ya kuchegemea. Nabii Musa alipoambiwa wama tilka biyaminika ya Musa, sawa, alisema qala hiya asaya atawakkau alaiha, hakusema atawakkalu alaiha, alisema atawakkau alaiha wa aghushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra. Hakusema atawakkalu alaiha. Kwa nini hakusema atawakkalu alaiha na atawakkalu alaiha naitegemea? Alisema atawakka, unaitegemea. Sisi tumegeuza maneno, vitu tulivyo navyo badala ya kuvitegemea sisi tunavitegemea, na hii ni hatari, tunaingia kwenye shirki kubwa sana. Allah tuhifadhi. Sasa wanaulizana, ayyukum zadatuhu hadhihi imanan, ni nani aya hizi au sura hii imemzidishia? Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadatuhum imana, wao wanakuwa wamezidishiwa nini? Imani. Wahum yastabshirun, na wao wanafurahikia. Ndio swali letu hapa, walistibshari walfarhi wassururi biahkamihi. Sawa, kufurahikia na kuchangamkia na kuwa na amani kwa zile hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna Waislamu wakisomewa aya na wakatafsiriwa wanachukia, si ndio Qur'ani imevyosema hivyo surati Haji aya 72, si ndio hivyo? Nenda kaangalie. Kuna watu wakitajiwa aya wanakaribia kuwapiga ngumi wale wanaosoma aya, sivyo?
Wanakaribia kuwadunda, wanataka kuwapiga kabisa. Kwa nini umenisomeza aya? Umenikusudia mimi? Bwana Mungu huyu ndio kasema nimekusudia wewe tena. Kuna watu wanaamini hivyo, ukisoma aya fulani wanajua umemlenga yeye. Subhanallah ya akhi, anakasirika kabisa. Lakini Muislamu zinaposomwa aya anatakiwa imani izidi, wahum yastabshiruna, na wafurahikie. Mola akasema wa amma alladhina fi qulubihim marad, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, ndio kama umma tulionao, baadhi ya binadamu katika Uislamu wana tabia hizi. Fazadatuhum rijsan ila rijsihim, inaongezeka uchafu juu ya uchafu. Unajua uchafu uliotajwa hapo, chuki. Zinashuka aya zikimkataza uzinifu kwa sababu yeye ni mzinifu, anakasirika. Kwa nini unatoa hotuba za uzinifu? Sasa zikija aya zinakataza wizi, anasema kwa nini kwa sababu yeye ni mwizi, inamkata, anaona anafanyaje? Zikija aya za kusoma msigombane kwa sababu ya vyeo na madaraka, anaona kama umewataja zile aya, yani wewe ndio umewakusudia. Kumbe Mungu ametukataza magomvi, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane kwa sababu ya hii dini, msigombane kwa kugombania vyeo, mtapoteza nguvu, nguvu yenu itapotea katika Uislamu, mtafeli, upepo utatoka, watadhhaba rihukum, mtapata pancha. Hivi gari likipata pancha mtatembea? Wewe Uislamu umefananishwa ni gari yenye upepo, lakini kama mtaingiza magomvi kwa kugombania vyeo na madaraka na ukubwa, sawa sawa, lile gari litapata nini? Litapata pancha, yani litakuwa limechomwa na msumari, tairi zikeshakaa chini, gari halitembei. Kwa hiyo Uislamu hautopiga hatua ikiwa tutathamini magomvi. Ukitoa haya kama hizo, kwa nini umetusema? Sio aliyosema, Qur'ani imesema. Kwa hiyo sasa badala ya kufurahikia aya zimewakumbusha katika mazingira walionayo, wanakasirika. Ndio Uislamu tulionao, ndio Waislamu tulionao hawa, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na wao na atuongoze katika njia ya haki. Utapopewa aya ya kukukumbusha katika kile kitendo kichafu unachokifanya, basi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitendo cha kukumbushwa na ubadilike. Na ukitajwa Qur'ani ikakupongeza katika jambo zuri, furahia na umuombe Mungu akuendeleze katika lile. Wa hikamihi subhanahu, na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sharh ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen akasema hadha min almuhimmi, kwa kweli jambo hili ni katika mambo muhimu sana. Wa huwa dawamu almuraqabatu lillah, nako ni kule kudumu katika kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kumchunga Allah tumeshafafanua maana yake ni kuchunga zile sheria zake. Wa hadha min thamarati alkhashya, na hii ndiyo faida ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anna al-insana, kwa kuwa mwanadamu yakunu daiman, anakuwa muda wote ma Allah, yuko pamoja na Allah. Yaabudu Allah, na anamwabudu Allah, kaannahu yarahu, kana kwamba anamuona. Lakini sasa kuna mtu akisimama kwenye swala, ndio sasa ni wakati wa kupanga mambo yake ya ofisini. Allahu akbar, mipango yote ya ofisini, ya madeni, yani sala ni sehemu sasa ya kurekebisha mambo yake. Sasa nikitoka hapa sasa naenda kwenye mambo yangu, yani kila kitu alichokuwa akijui amekisahau, anakikumbukia kwenye nini? Kwenye swala. Na sisi tunaambiwa tumwabudu Allah kana kwamba tunamuona, kwa kujua huko katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqumu lisalati fayatawaddau, anasimama kwa ajili ya sala, anashika udhu. Wa kaannahu yanfadh kauli llahi ta'ala, kana kwamba yeye anatekeleza ile kauli ya Mwenyezi Mungu iliposema ya ayyuhalladhina amanu idha khumtum ila salati faghsilu wujuhakum ila akhiri aya. Yaqumu yatawaddau, anasimama kutawadha. Wa kaannahu yanzuru ila rasulillah, kana kwamba anamuona mtume. Wa huwa yatawaddau wa yaqul, naye akitawadha akisema man tawaddaa nahwa udhui hadha, yoyote atakatawadha basi atawadhe kwa mfano wa udhu huu nimeutawadha. Kamalul muraqaba wa huwa amru muhim, ukamilifu wa kuchunga sheria za Mwenyezi Mungu nalo jambo hilo ni muhimu sana. Wa qawluhu, na kauli yake, yakunu saira baina alkhawfi warraja, kwamba anakuwa ni mwenye kutembea baina ya hofu na matarajio. Mwenyezi Mungu amesemaje?
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Si ndio hivyo? Mpaka mwisho wa anibu ila rabbikum wa aslimu ila akhiri aya. Sawa bwana. Kwa ufupi tu tunaambiwa wingi wako wa madhambi ulioyafanya isiwe ndio sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa unaingia kwenye ukafiri jumla. Wala taiasu min rauhillah, sawa, wala msikate tamaa katika rehma za Allah. La yaiasu min rauhillahi illa alqaumil kafirin, hawakati tamaa katika rehma za Mungu ila ni watu maka. Unaingia kwenye ukafiri kabisa. Kukata tamaa, hata uwe na hali gani ngumu, usimkatie tamaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mazingira yoyote. Anasema yakunu saira baina alkhawfi warraja, anakuwa ni mwenye kutembea baina ya hofu na raja na matumaini. Fa innahuma lilmuslim kajanahaini litair, kwani haya mambo mawili hofu na raja kwa Muislamu ni kama mbawa mbili za ndege. Hadha ahadu aqwali, hii ni moja katika kauli nyingi, fi hadhihi almas'ala, katika haya mas'ala. Wa hiya, nayo, hal aula lilinsan, je, iliyo bora kwa mwanadamu, an yasira ila Allahi, atembee kwenda kwa Allah, baina alkhawfi warraja, baina ya hofu na raja, au yughaliba janiba alkhawf, au izidie upande wa hofu zaidi, au yughaliba janiba arraja, ama izidie zaidi upande wa matumaini. Mwambie yule anaosugua sugua sufuria pale ananikera. Ananikera. Mwambie aende akasugulie kisimani huko. Alafu nikishakuwa hapa darasani msi mnafanya fujo hapo mnanisumbua. Sasa hilo ni swali. Atembee baina ya hofu na raja au iwe imezidi mahala pamoja. Upande wa hofu ndio iwe imezidi au upande wa matumaini na raja, kumtaraji Mola ndio kuwa kumezidi. Hilo ilikuwa ni swali. Al-Imam Ahmad rahimahullah yaqul, Imam Ahmad anasema yambaghi an yakuna khawfuhu wa rajauhu wahida, kwamba Imam Ahmad ibn Hanbali anasema kwamba yatakikana hofu yake na raja, matumaini yake iwe ni kitu kimoja, kama huku 100% na huku ni 100% hivyo hivyo. Fa ayyuhuma ghalaba, chochote katika hivyo vitu viwili kimoja kikizidia, halaka sahibuhu, yule mwenye ile hali itamuanga, ataingia kwenye maangamizi. Kwa maana kwamba ukiwa na hofu sana kuliko matumaini, hofu itakuingia kwenye, itakupeleka katika nini? Katika maangamizi. Ukiwa na rajaa sana bila kuwa na hofu, ile rajaa itakupeleka kwenye maangamizi. Kwa hiyo inabidi uwe kati kwa kisipatikane kitu cha kuzidia. Sawa sawa, tumesoma aya hapo. Sawa, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, yani vyote viwili, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yani hivi vitu viwili viwepo baina ya matumaini na baina ya nini, ya hofu, hivi utembee navyo na yani visipishane. Wa minal ulamai, na kuna baadhi ya wanachuoni, man yufassilu, wapo waliofafanua na kubainisha na kutenganisha maelezo haya. Wayakulu, wakasema, idha hamamta bitaa, pindi unaponuia kupupia na kukusudia kufanya jambo la kiutiifu, sawa, faghallib janib arraja, basi zidisha upande wa matumaini wakati ule unafanya jambo la kheri. Sawa, uzidishe upande wa matumaini yawe ni makubwa zaidi. Tuko pamoja? Matumaini yawe ni makubwa zaidi. Anasema fa innaka idha fa'altaha, hakika wewe utapofanya hivyo, kabila Allahu minka, Mola atakukuba lia, warafaka biha darajati, na Mola atakunyanyua kwa jambo hilo daraja nyingi, min ajili an taqwa. Sawa, si ndio hapo? Kwa ajili ile ya kutia nguvu upande wa rajaa.
Sawa. Wa idha hamamta bima'siyatin, utaponuia na kukusudia na kupupia kufanya maasi, faghallib janibil khawf, basi zidisha upande wa hofu kwe ni zaidi, hata la takaa fiha, ili usiji ukadumbukia ndani ya nini, ya yale maasi. Wanachuoni wamefafanua hivyo, sawa. Faala hadha, na juu ya maelezo haya, yakunu taghlibi, inakuwa kule kuzidia li ahadihima, mmoja katika mambo mawili baina ya hofu na rajaa, bihasbi hali linsan, ni kutegemeana na hali ya mwanadamu. Wa minhum man qala, miongoni mwao pia katika wachuoni wapo waliosema bihasabi lhali, ni kwa kulingana na hali, ala wajhi akhar, kwa mwelekeo mwingine. Faqala, wakasema amma fil maradhi, ama upande wa maradhi, mfano unaumwa, ni mgonjwa, ugonjwa mzito kabisa, anasema fayughalibu janibi raja, unatakiwa ujielekeze upande zaidi wa matumaini kuliko hofu. Umeelewa? Uzidishe zaidi upande wa nini? Wa matumaini kuliko nini? Kuliko hofu. Sawa. Na hapa inawashinda wengi. Wengi wakiwa wagonjwa inakuwa matumaini kwao huwa ni madogo, hofu kwao inakuwa ni kubwa sana. Mimi ndio nakufa tu. Sasa haya maradhi ndio yakunichukua haya. Sasa
No.
Anasema farubama, si ndio niko hapo? Farubama, na huenda yadfahu dhalika, litampelekea hilo na kumsukuma hilo jambo, ila kunuti min rahmatillah, kwenda kukata tamaa katika rehma za nani? Mimi ndio siponi tena, mimi ndio nimeisha tena, hivi tena, hivi ndio nimeshafirisika, sijui kama nitarudi katika hali yangu tena. Wangapi wanaishi katika hali hizo? Sawa? Basi yule ndio amekufa, ndio tulikuwa tunamtegemea, basi sasa ndio tumeshaangamia. Huyo ndio alikuwa jicho letu, sio Allah. Wa fi hali siha, na katika hali ya afya, yughalibu janib alkhawf, inatakiwa izidie upande wa hofu. Ukiwa na afya, hofu iwe kubwa kuliko raja. Sawa. Lianna sihhata, kwa sababu afya madaati lilfasadi, ni jambo linapelekea sana kwenda kufanya mambo ya hovyo. Afya hizi zinapelekea, yani ni jambo lenye kuitia na kupelekea kwenda kufanya mambo mabaya sana, kama qala shairul hakim, kama alivyosema mshairi mwenye hikma akasema nini? Inna shababa wal faragha wal jida mafsadatu lilmar'i ayya mafsada. Sawa? Anasema inna shababa, hakika ujana, hakika nini? Ujana, wal faragha, na mtu kuwa na nafasi kubwa, yani bila kuwa na shughuli, yani unakuwa kuna kipindi kinakupitikia huna shughuli, kama tunavyosema likizo, yani mtu kuna muda unakupitia unakuwa yani una faragha, kama vile Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas asihhatu wal faragh. Mtume asema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathiru minan nas, sawa, neema mbili watu watapunjwa au wanajipunja wao wenyewe, watazipatia hasara neema mbili hizo siku ya Kiyama. Nini na nini? Asihhatu, afya, sawa, wal faragha, na mtu kuwa tupu, kukaa muda huna shughuli. Na watu wana kabisa wanasema sina kazi, twende tukapoteze muda. Wanakwambia hivi hivi, muda unapotezwa. Mungu anauapia muda, wal asr innal insana la fi khusr ila alladhina amanu wa amilu salihat. Muda upotezwe, Sheikh. Muda ni kitu kikubwa sana kuliko kila unachokifahamu wewe katika nafasi yako hapa duniani. Kwa akasema inna shababa, hakika ujana, anakusudia afya ya ujana, Walfaragha, na ile kuwa mtu na wasa hauna shughuli. Waljida, na mali. Mafsadatu lilmar'i, ni maharibiko makubwa vitu hivi kwa mtu. Aya mafsada, maharibiko makubwa sana. Yani kwa maana hakuna maharibiko makubwa kama vitu hivi vinavyoharibu. Sawa, mafsadatu lilmar'i ni jambo linaharibu sana mambo mengi kwa wanadamu, ni mambo yanamharibia sana mwanadamu vitu hivi vitatu: shabab, ujana. Tizama vijana, ujana unampelekea mtu atembee suruali ameshusha kwenye makalio huku, ujana huo. Sawa. Ujana unapelekea vijana maskini wanaharibika maisha yao. Kwa nini? Kwa malevi, hawalali usiku, wanatafuna mbuzi wakasome, ni kutafuna tu usiku mzima hivyo. Vijana wanachanganyikiwa kwa kunywa mapombe, mighadarati, madawa ya kulevya. Kijana unamkuta anasinzia kwenye jua kali, anaona yeye ni usiku wa saa 8, kasimama. Sawa. Bangi sawa. Vijana wanavuta bangi, wanauza bangi, wanafanya vitu vya hatari. Ujana anafanya vitu vya ovyo ovyo. Ujana, hivi vitu ujana. Walfaragha, na nafasi, mtu kuwa na nafasi anakuta anaitumia vibaya. Waljida, na mali. Mafsadatu lilmar'i, ni maharibiko makubwa sana, inamharibia mtu. Aya mafsada, kwa mafsadi makubwa sana, yani mafsadatan adhima, kwa maana anakusudia maharibiko makubwa. Walladhi ara, na jambo ninaloliona, anna al-insana, hakika mwanadamu, yajibu an yuamila haluhu, inakuwa ni wajibu afanye atende kutokana na hali yake, lima taktadhihi alhal, kwa yale ambayo yanayopelekea hali yake, yani yale mazingira yanayopelekea hali yake ndio ashughulike nayo, kama vile walivyosema. Wa inna aqraba alaqwal, hakika kauli iliyo karibu sana, fi dhalika, katika maelezo hayo tuliyosema, annahu, ni kwamba idha amila khairan, atapokuwa akitenda kheri, falyughallib janiba raja, azidishe sana kujikita upande wa matumaini. Wa idha hamma bisayiati, na anapotaka ataponuia, anapokusudia kufanya jambo baya, falyughallib, basi azidishe sana janibil khawf, upande wa hofu. Hadha ahsan, haya ni mazuri zaidi, ma arahu, nayaona, fi hadhihi almas'ala, katika haya mas'ala alkhatirati alazima, ilikuwa hatari sana. Tayib, jambo zuri. Idha qala qailu, je atakaposema msemaji, taghlibu janibi raja, kuzidisha na kujikita na kujiegemeza sana upande wa matumaini, hal yajibu an yakuna mabniya ala sababi salihi, yafaa kuwa jambo hilo limejengewa kwa sababu yoyote nzuri, lirajai, kwa ajili ya matumaini, au yakuna rajai almuflisin, au iwe ni matumaini ya watu waliofirisika. Sawa, sijui kama mmemwelewa maana yake. Hivi anasema hivi, taghlibu janibi raja, anakusudia kujielekeza na kujikita upande tu wa matumaini tu. Hal yajibu an yakuna mabniya ala sabab, je, inapasa kuwa ni wajibu kujikita iwe jambo hili limejengeka juu ya sababu fulani nzuri, labda kitendo kizuri katika kufanya jambo hilo la kumtaraji Mwenyezi Mungu, au tu uona matarajio bila kuwa unafanya kitendo chochote kizuri. Tutakuja kueleza zaidi. Al-awwal, jambo la mwanzo, yani namaanisha insani, mwanadamu, mathalan yasi llaha daima, muda wote anamwasi nani? Yani daiman wa abadan, muda wote na milele, kazi yake anamwasi Mungu tu. Wayakulu, alafu anasema rahmatullahi wasi'a, rehma za Mwenyezi Mungu ni pana. Sawa, rahmatullahi. Huyu mtu hafanyi ibada yoyote wala jambo lolote, yeye anakuwa anataraji kwamba rehma za Mwenyezi Mungu ni pana, kwa kweli naamini Mungu ataniingiza peponi. Sawa, mimi namtegemea Mungu, rehma za Mungu haziwezi kunitupa. Sawa. Ehe, hadha ghalat, anasema hili ni kosa.
Mtu akasema tu anakuwa na matamanio na matarajio na Mwenyezi Mungu huku afanye amali njema, yale matarajio yako yawe yamejengeka juu ya kitu fulani chema unachokifanya, yasiwi tupu kwamba hauna amali unayofanya alafu unataraji rehema ya Mungu, hauipati. Sawa? Na haya ni wengi wanajipaga moyo kwa upande huo. Haswali, hafanyi nini, asema Mungu atanionea huruma, mimi siibi, siswali, nani, mimi siibi, sizini. Kwa kitendo cha kutokuswali tu, Mungu atanionea huruma. Wangapi wanaswali wanazini? Si ndio hivyo eh? Wangapi wanaswali wanaiba? Sasa mimi siibi, sina kutokuswali tu, Mungu atanionea huruma, ataniadhibu kwa hilo. Anategemea eti rehema za Mungu eti hivyo. Sasa bwana anasema lianna ihsana dhanna billah, hakika kuweka dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, warajau lillah na warajau Allah, na kumtaraji Mwenyezi Mungu, la budda an yakuna hunaka sabab, ni lazima kuwe kuna sababu, yambani alaihi rajau, kunajengewa juu ya matarajio haya. Sawa. Wa ihsanu dhanni, na dhana iliyo nzuri. Wa illa, na kama sio hivyo, kana mujarradun umniyatin, itakuwa tu ni mujarradi wa matamanio. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'raf aya ya 156 anasema wakutubi lana fi hadhihi dunya hasana, e Mola, tuandikie sisi kutenda mema katika hii dunia, wa fi akhirat, na akhera utulipe mema kwa yale tuliyafanya katika hapa hii dunia. Inna hudna ilaik, sisi tunapata mwongozo kutoka kwako, tunajiongoza kwako. Mola anasema qala adhabi usibu bihi man ashau, adhabu yangu itamfika yule nitakayemtaka au yule atakayetaka mwenyewe. Akasema wa rahmati wasa'at kulla shay'in, na rehma zangu zimeenea katika kila kitu. Sawa sawa, hapa ameweka kama ni mutlaka, wa rahmati wasa'at kulla shay'in, si kama vile amefidisha kujumuisha hapo, lakini akasema sasa kuweka kaid, akasema fasa aktubuha, nitadhithibitisha hizo rehema zangu, lilladhina yattaquna, kwa wale wanafanyeje? Wanaomcha Allah, wayutuna zakata, na wanatoa nini? Zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zetu wanaziamini. Hoja, ili rehma ikufikie, hivi vitu lazima uwe navyo. Sawa, uwe mcha Mungu, utoe zaka, lakini pia na aya za Mwenyezi Mungu ufanyeje? Uziamini. Tu pamoja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pia katika An'am 54, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, watapokuijia wale ambao walioziamini aya zetu, mafundisho yetu, faqul, sema, waambie, salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola wenu ameandika katika ufalme wake, sawa, yeye ni mwenye huruma. Annahu, ya kwamba, sitazama hiyo huruma, annahu, mambo yalivyo, man amila minkum sua, yoyote atakayofanya madhambi, bijahala, kwa ujinga, thumma taba min badihi, kisha akatubia baada ya kufanya ujinga ule, wa aslah, na akatengeneza pale alipoharibu, fa annahu ghafuru rahim, yeye ndio atakuta huruma yake kwa hapo. Sasa unataka Mungu akuhurumie huku hutaki kutubu? Huruma ya Mungu iko ukitubia, sivyo ndivyo? Huruma ya Mungu ipo kwenye nini? Kwenye kutubia ndio utaipata huruma ya Mungu, ufanye matendo yaliyo mazuri. Katika surati Nisa 119 mpaka 121 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia maelezo haya, watu wanatamanishwa na shetani tu, kama alivyosema watamani kama yakulu amatu ahli Najd, analeta matumaini kama wanavyosema watu wa kawaida katika ahlu Najd, yani awam min ahli Najd, yakuluna, Wanasema tamani ra'su mali almuflisin, kutamani kama vile msingi wa mali katika mtu aliofirisika. Yani mtu hana, amefirisika, alafu anatamani apate mtaji. Sawa. Ataarifuna almafalis man hum, mnawajua waliofirisika ni wakina nani? Humul ladhina laisa indahum shay'un, ni wale ambao hawana kitu. Sawa sawa, laisa indahum shay'un, hawana kitu. Yaqul, anasema insha Allah saatajiru, nitakuja kufanya biashara. Wasayasiru indi, na itakuwa kwangu mimi amwalin, na mali nyingi, wa ashiyai adhima, na vitu vikubwa vikubwa. Hakadha hukita lana, hivi ndio tulivyosimuliwa sisi, wallahu a'lam. Kwa maana kwamba mtu hana mtaji, amefirisika, alafu yeye anataraji kufanya vitu vikubwa. Taraji kufanya vitu vikubwa ukiwa una chanzo. Sasa una chanzo alafu unataka kutaraji kupata vitu vikubwa, inawezekana? Eh? Haiwezekani. Shetani sasa, kumbe haya ni matamanio anatutumainisha shetani. Anasema wala udhillannahum, kwamba hakika mimi nitawapoteza hawa viumbe wanadamu. Wala umanniyannahum, na hakika nitawaingizia matumaini wa kuwa wanapenda sana matumaini ya vitu ambavyo hawafanyi. Yaani wanataka pepo huku wa kwamba hafanyiji, haifanyii kazi hiyo pepo. Anasema anadai mahaba ya kumpenda mtume huku hafati maelekezo ya nani? Ya mtume. Ni matumaini tu. Shetani anawashawishi watu. Anasema wala amurannahum, na nitawaamrisha katika vitu vya ajabu ajabu. Vyote vya ajabu ajabu ukiona unavifanya ujue ni amri umeamrishwa na nani? Fala yubatikunna adhana al-an'am, nitawaamrisha kukata masikio ya wanyama. Hiyo inachukuliwa kiasi ya mambo mengi pia. Wala amurannahum, nitawaamrisha katika mambo mengine. Fala yughayyirunna khalqa Allah, watafikia wakati watabadilisha yale maumbo Mungu aliyowaumbia. Leo wanawake wanageuka kuwa wanaume na wanaume wanageuka kuwa wanawake, mashoga. Sawa, mpango wa shetani. Waman yattakhidhi shaitana waliya, na yote atamfanya shetani ndiyo kipenzi chake, min duni llahi, akamwacha Allah, faqad khasira khusrana mubina, atakuwa ameingia katika hasara kubwa. Yaiduhum, shetani anawaahidi, wayumannihim, na kuwapa matumaini, usijali wewe zini tu, wewe si Muislamu, umetamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, endelea tu katika unafiki, endelea katika upumbafu, hivyo tu. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na kwa kweli yote anawaahidi shetani isipokuwa ni upuuzi tu na uongo. Ulaika maawahum jahannam, wakifa katika hali hiyo unakuwa na matumaini tu huku haufanyi mambo ya kheri, hao ni wafasi wa shetani na wataingia jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na hawatopata pa kukimbilia. Hiyo ilikuwa ni adabu yetu ya nne, na inshallah tutakuja kuanza adabu ya tano. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Mola atufanyie wepesi. Tumemaliza. Wazee wa Suwaru min Hayati Sahaba, tunaanza wapi? Tuko wapi?